Leo tutazungumzia kuhusu ugonjwa wa kleptomania disorder. Hili ni tatizo la kisaikolojia ambalo mtu anashindwa kujizuia kuiba vitu vidogo vidogo ambavyo yeye ana uwezo wa kuvinunua. Mara nyingi huiba kwa kujifurahisha na kujiridhisha nafsi yake. Mfano, unamkuta mtu kaenda supermarket kapendeza na ana fedha za kutosha, lakini anaiba biskuti ya 500. Ugonjwa huu kwa kitaalam huwakumba sana wanawake na watoto. Wanaume ni kwa kiasi kidogo, lakini pia wapo. Hivyo ukigundua ni heri kuudhibiti mapema. Mtu huyu akikosa vitu hivyo anakosa furaha moyoni mwake, kusononeka na kujiona mnyonge sana, kwa sababu inakuwa ishajikita kwenye mfumo mzima wa fahamu. Sasa nini inaweza kuwa sababu ya ugonjwa huu? Twende sambamba. Namba 1, serotonin neurotransmitter. Hii inashughulika kuleta misukumo ya kuziwasha hisia. Ikiwa ndogo mwilini, msukumo hubadilika na kumpelekea mtu kutaka kitu cha kumfurahisha, na ndipo anaingia kuiba. Namba 2, dopamine. Nayo hii hutumika kusaidia tabia kwa kuipa zawadi ya faraja na kuridhika. Kwa hiyo mtu akiwa hajaiba, dopamine humpa hamu ya kuiba ili aridhike. Namba 3, historia ya familia. Historia ya familia hubeba hii tabia au kubeba genes au kuiga kutoka kwa wakubwa, kama tunavyofahamu cha kurithi kinavyozidi sasa. Yafuatayo ni madhara ya ugonjwa huu wa kisaikolojia. Namba 1, kupoteza heshima yako kwa watu wanaokuamini na kukuheshimu. 2, kwenda jela kwa kosa la wizi na kutumikia kifungo cha muda fulani. Namba 3, kuuliwa na wananchi wenye hasira kali, kwa sababu watu wanachukia sana wizi wa mali zao wanazozitafuta kwa jasho, hata kama ni kidogo hicho hicho. Na pia kufukuzwa kazi, shule, chuo ama kutengwa na jamii inayokuzunguka. Sasa tunatatuaje tatizo hili la kisaikolojia? Namba 1, kwa kutumia njia za cognitive behavioral therapy, yani kisaikolojia, ambayo husaidia kuondoa tatizo hili. Namba 2, mchunguze mkeo ama mmeo, rafiki yako na wanao ama ndugu zako. Namba 3, biomedical therapy kwa ajili ya kubalance neurotransmitter na homoni mbalimbali ndani ya mwili wa mtu. Je, ushawahi kusumbuliwa ama kuona mtu anasumbuliwa na tatizo hili? Tatizo hili linatibika kitaalamu. Muone mwanasaikolojia atakusaidia na kusaidia wengine. Mwandishi ni mwanasaikolojia Zuberi. Tukutane katika video zingine.